Umejifungua salama. Kuna wamama wanakwenda hospitalini lakini matokeo yake wanarudi wao wenyewe au hawarudi kabisa. Kwa hiyo unaposikia mtu amejifungua salama, sifa na utukufu ni kwa Bwana. Amen.
Katika kipindi hiko nilipitia magumu mengi, matatizo mengi ambayo mchungaji pia nilimshirikisha. Aliniombea sana sana na Mungu akanivusha katika hilo.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mitihani yangu ya kumaliza mwaka wa 3 kwenda mwaka wa 4. Mungu amenisaidia, nimefaulu vizuri.
Ongeza makofi.
Maana katika kipindi cha mitihani nilikuwa nafanya mtihani huku na ujauzito wa huyu miezi 9, yani muda wote nilikuwa najifungua. Kwa hiyo yani Mungu alinipigania. Nimemaliza tu mtihani, nimekaa leo, kesho yake nikaenda kujifungua.
Haleluya, ongeza makofi.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Mungu azidi kutupigania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu na mama yangu na wadogo zangu. Ni hayo tu.
Hebu ongeza makofi. Ongeza makofi. Bibi, mtu na cha kusema kabla sijaombea? Ni karibu bibi.
Ninacho cha kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Bibi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia naendelea kumshangilia Mungu kwa sababu ya binti yangu.
Ndio.
Tumepita kwenye changamoto nyingi nyingi sana. Wakati anakaribia kujifungua miezi 9 huku mitihani. Yaani anauma uchungu huku anakwenda kwenye mitihani. Akaomba ile afanye special akakataa. Akasema aje hivyo hivyo, akizidiwa tutakodisha ambulance tutampeleka. Kwa maana nilikuwa namsindikiza, saa nyingine nasimama nje. Alichokifanya Mungu ni cha kushangaza.
Yeah.
Mitihani yake yote amefaulu vizuri kabisa. Hajapata tabu wala keri, kwa maana hana mtihani wowote wa kurudia, anasonga mbele.
Ongeza makofi.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alipojifungua kulikuwa na changamoto kidogo kwa mtoto, mtoto akawa anakataa mama yake, hataki. Tunamshukuru Mungu, mchungaji alikuja pamoja na baba huyu wakafanya maombi pale. Tangu alipokuja mtoto wetu yuko vizuri, mjukuu wangu yuko vizuri, anaendelea vizuri, ananyonya kwa sababu alikuwa hataki mama yake, alikuwa ananitaka mimi tu, na alikuwa anakunywa maziwa ya kwenye kopo.
Ananyonya.
Sasa hivi ananyonya, yuko vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Shetani huwa anafanya vita na shetani anafuatilia maneno ya midomo yetu. Amen. Kuna mambo yalitokea wakati wa binti akiwa mjamzito. Yale maneno yalienda yaliumba kitu. Yalipoumba kitu, mtoto alipozaliwa hakutaka kunyonya maziwa ya mama. Mpaka tulipokwenda kufanya maombi ya upatanisho, kumpatanisha mtoto na mama yake, ili Mungu aachilie msamaha kati yao, wasameane. Sikiliza, unaweza ukabeba mimba tumboni ukajua kwamba huyu mtoto haelewi yanaendelea kwako, lakini kumbe anayaelewa. Amen. Na ndicho kilichotokea kwa huyu binti. Sasa tulipofika pale tukuomba maombi mengi, tulimwambia tu Mungu, wewe ni Mungu wa upatanisho. Tunampatanisha huyu mtoto na mama yake, kuanzia leo anyonye maziwa ya mama. Tulipomaliza tukamwambia mpe ziwa mtoto anyonye. Akampa ziwa akanyonya na usingizi akapata. Kwa hiyo Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa matendo. Haleluya. Mungu hata kama hakutendei leo haitabadilika kwamba yeye sio Mungu, atatenda kwa wakati wake. Yaani kuna watu hawapokei kwa sababu wanalazimisha Mungu atende wanavyotaka wao. Hapana. Yesu anasema neno langu ni kweli na uzima. Basi geuka huko na mtoto mama, tukaombe kwa ajili ya mtoto. Unaweza ukafungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ile ya 10 na mstari wa 13. Amen. Watoto wadogo kumbuka hawabatizwi bali tunaweka wakfu mbele za nani? Mbele za Bwana. Marko 10:13. Maneno haya Yesu anazungumza, anasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Ili afanyaje? Wakampelekea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu